Tutiane nguvu jimbo letu hili. Kwanza tunataka kutengeneza ofisi ya kisasa, ofisi ambayo itamwezesha kila mwana Chake Chake kupata taarifa za jimbo lake. Ubunge, uwakilishi ni nafasi zenu. Kwa hiyo ili msije mkaona hamkutendewa haki, mjue mna ofisi yenu, mutapeleka matatizo yenu ya kijamii. Tutakwenda mbali zaidi, tutaunda na timu ya wataalamu wa jimbo la Chake Chake. Tuone wenzetu wasomi wataisaidia vipi Chake Chake. Tuone wenzetu wasomi watatubebaje, na sisi wabunge tuone hiyo ambayo tumeahidi tunatekelezaje. Ndugu zanguni, tuaminini. Ndugu zanguni, sisi tumeahidi kwamba kuwa mifano bora, muamini kama sisi tutakuwa mfano bora. Hili ni mwanzo tu. Kila ambacho tutapata lazima mkione kwenye jamii kina flow. Kila ambacho Mungu katuruzuku, kile sio cha kwetu, ni chetu sote. Wana Chake Chake, mimi nimefurahi zaidi kuona akili za vijana zimekuwa matured zaidi, zimekuwa bora zaidi, na wanaangalia maisha yao zaidi, hawaangalii maisha ya kubabaishwa. Na jamani, hiyo ndo jamii ya kisasa, na hiyo ndo akili ya kibinadamu, kuangalia maendeleo yako. Sio muangalie mtu kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Angalia maendeleo ya jamii yetu yanahitaji nini ili tuweze kufanya nini. Ndugu zanguni, narudia tena na tena na tena, tuisaidieni Chake Chake yetu. Hili ndio jimbo letu, hili ndio jimbo kioo kwa Pemba yetu. Tukisema jimbo hili hatukulitendea haki, basi ni sasa na kusema Pemba nzima haikutendewa haki. Ndugu zanguni, tuweni mfano bora. Wana michezo, Chake Chake ndio senta ya michezo kwa Pemba. Sasa ile hadhi ya Gombani ionekane. Tumesema tumeanza na timu zetu ambazo zimesajiliwa. Hizo timu ambazo hazijasajiliwa tukaibue vipaji huko. Tunaye mwenzetu hapa afisa michezo, ni msaada mkubwa sana, tumtumieni. Hili ndio daraja letu, tumtumieni kwa sababu ni kijana mwenzetu mpenda michezo, ni mwana michezo. Sio kwamba tumechaguliwa mtu akasoma na michezo. Mimi ni mrati wa michezo. Mimi kashanipiga mateke sana. Ni coach vile vile, ni team coach, mimi namjua. Mbunge hapa akakwambia kama mimi ni sehemu ya michezo, yeye ni sehemu ya michezo. Kwa nini tusianze na michezo? Na tumeamua tuanze na michezo. Ndugu zanguni, tukajipangeni, tukafufueni vipaji huko chini. Natoa rai tu kidogo. So lazima tuwe na matimu mingi, lakini lazima tuwe na timu ambazo ni bora. Sawa eh? Lakini tusiziue huko za pembeni pembeni. Tunajua kuna baadhi ya timu hapa viwanja haviko vizuri, kuna baadhi ya timu hapa vinahitaji magoli. Hayo yote tuliyaahidi na tukayaona, maana tulipita, au si ndio? Tunakuja kuyarekebisha hayo. Sawa eh? Sio kwamba tushaishi hapa, hapana. Tutakuja huko kuyarekebisha hayo kadiri tutakapopata uwezo. Hatusemi kesho au kesho kutwa, lakini hata kesho tukiamka uwezo ukipatikana, tunakuja kurekebisha hayo. Lakini kupitia nyinyi wana michezo, tupelekeeni salamu kwenye jamii kwamba kazi imeshaanza. Kazi imeanza. Zile changamoto zote za kwenye jamii, soon ofisi itakuwa tayari, tuzipelekeni kwenye ofisi. Si tabia njema kila mtu mbunge hivi, mbunge hivi, mbunge hivi. Saa 1 asubuhi mtu anakupigia hesabu, mwakilishi mimi sina kijio. Aka ndio tamaduni zetu. Hebu tujichuni sasa kwamba sasa lazima tuone kama mbunge ni sehemu ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tumpeni hizi changamoto zetu za kimaendeleo akasimamie, na lile ambalo analifanya mbunge au mwakilishi linawezekana lifanywe. Ndo kama haya. Sisi tunaumisha vichwa kuhusiana na mtaro wa Mtoni. Vichwa vinatuuma na hatupati raha. Tunasema ndani ya miaka 5 ule mtaro lazima uondoke. Ndani ya miaka 5 ni lazima Gongomai kufikike vizuri. Ndani ya miaka 5 ni lazima Ngoma Hazingwa kupitike vizuri. Hayo ndio mambo tunayofikiria, na Wamisoni vile vile tuliviahidi hivi vitu.
Ndugu zanguni, kweni na imani na sisi kama tutakwenda kuvitekeleza. Ikifika sasa wakati wa siasa, museme hapana, tunataka watu wa kimaendeleo. Maendeleo lazima muyaone kupitia sisi kutekeleza ahadi zetu, au si ndio ndugu zanguni? Inshallah, kutokana na muda na mimi na dharura ya juu huko kwa mheshimiwa, kwa hiyo mimi nitawachia muendelee na utaratibu, nitawaga kwa sababu ni muda wangu wa kusafiri sasa hivi. Nawapenda sana ndugu zanguni, tushikamaneni. Asanteni.
Zilizopita. Basi utaratibu huu ambao leo mnaufanya nyinyi haujawahi kutokea. Kwa hiyo ni ishara njema kwa wanamichezo wa jimbo la Chake Chake. Ile azma na mbiu ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anaisema kwamba yajayo ni neema tupu, leo ndiyo yamewadia kwa vitendo. Sisi kama wadau wa michezo, mimi nilikuwa moyo unanitetemeka hapa. Hawa watoto wameutaji, maana hizi zilikuwa ndio ndoto zangu mimi. Laiti kama ningekuwa mbunge au mwakilishi au sehemu nyingine yote ile ya juu. Na kwa sababu ya dhamana nilionayo katika serikali, haya ndiyo ambayo sisi wana michezo tunapaswa kuyafanya. Kwa hiyo mimi kwa niaba yangu binafsi naungane na nyie mkono kwa mkono, bega kwa bega, mguu kwa mguu. Utaratibu ambao mnauweka ndio ambao sisi ndio unaojenga afya ya michezo katika maeneo yetu haya tunaoishi. Kwa hiyo tunakushukuruni sana. Na kama ambavyo umetuzungumza, sisi naamini na wenzangu mioyo yao nitakuwa nasema kwa mioyo mingine. Sheikh Kasim pale anatetemeka. Na kile unemuona hapa, hichi ndicho ambacho watu tunafikiria. Hiyo ligi ilikuwa tunafikiria tusishiriki kutokana na kwa mkwamo mkubwa ulionao. Sisi tumekuwa tukiishi katika hali ya kimaskini kwa sababu tunajitoa kwetu kuwasaidia vijana. Kwa hiyo msaada huu mliotupa mkubwa, hata mheshimiwa nikudokeze tu, mheshimiwa makamu wa pili wa rais anaufahamu. Ilibidi kwa namna yote, manake hichi kitu walichokifanya mabwana ni kikubwa mno. Nadhani wengine wataiga jimbo la Chake. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tuko pamoja na nyinyi, na mimi na imani kwa nyuso ninazoziona hapa kwamba wataufikisha kwa walengwa. Na wewe ni mwanasheria, na niseme wazi kwa sababu mimi ni mdau ambaye nimepoteza mambo, na nyinyi mnajua mimi ni mtu ambaye sipendi kupindisha. Kwa mtu yoyote, kwa kilabu yoyote ambayo haitofikisha msaada huu kwa walengwa, ambao tuna watoto wengi sana tunawasimamia, wachezaji wengi, basi hilo litakuwa ni kosa la jinai. Na sisi kwa kitaratibu tuna vyombo vyetu vya sheria tutalifuata ili kutekeleza wajibu. Isikitokezee kamwe tukapindisha jambo hili, tutakuwa tumewaumiza sana hawa mabwana. Kama fumba macho halafu fumbua, wabunge wangapi na wawakilishi wangapi waliopita katika nchi hii hawakuwahi kufanya jambo hili. Kwa hiyo naahidi kwa niaba ya wenzangu tutaufikisha, Mheshimiwa mbunge, mbele ya mwenyekiti, mbele ya afisa mdhamini na viongozi wetu madiwani mliopo, sisi kwa imani nilionayo kwa vijana, kwa viongozi hawa.
Katika wilaya zote kwa madiwani wateuliwa na wale walioshinda katika majimbo yao. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar.